Kuna kitu ambacho nataka niulize au nifahamu vizuri sasa kwamba na ulipaji kodi wetu, mimi ninavyojua kiufahamu wangu, unakuja kuona kwamba hata yule ambao sio mfanyabiashara na ila vile vile analipa kodi katika taifa hili kwa kile anachonunua, kwa sababu ili yule mfanyabiashara akalipe kodi, si mpaka mimi niende nikanunue ili naye aingize, kwa maana tayari pale mimi nishafanyaje, nishalipa. Sasa basi iko hivi kwamba nyinyi TRA sio kwamba tuko maadui, hatuko maadui, ila kwa maana ni mfafanuzi kama alivyouliza kwamba kwa sababu gani mimi, yani kuna kitu ambacho mimi hiki ulichoeleza hiki ilikuwa sikifahamu kwamba kumbe mtu mtaji wako kama haujafika milioni 4 hauruhusiwi kulipa kodi.
Ulikuwa ukifahamu. Sio mtaji, mauzo.
Sasa mimi ndio nilikuwa nafahamu hivyo.
Kama hayajazidi milioni 4.
Yani mimi sasa ndio nilikuwa ninafahamu hivyo. Ushanielewa? Kwa uelewa wangu. Kumbe ni mauzo. Sasa haya mauzo kwa mwaka, kwa mwezi, kwa siku?
Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Yani mauzo yako yasipozidi milioni, yakifika mpaka milioni 4 kwa mwaka haulipi kodi.
Kwa mwaka. Kazi sana. Kwa sababu huyu mtu mpaka umfahamu kwamba, umenielewa?
Kumbe umejua eh?
Huyu mtu mpaka umfahamu kwamba huyu hapa kazidi au kapungua au inatakiwa kazi, kwa sababu kuna watu
Ni kazi. Kazi. Ndio kazi yetu sasa. Ndio kazi yetu. Wagumu kulipa.
yani wako watu ambao yani mfano kwamba yeye unamkuta kabisa na mzunguko wake ni mkubwa, lakini kwa sababu ili upate kwanza unapata maelezo kutoka kwake. Yani wewe unapokuja mimi mfano kwa biashara yangu dukani kwangu, kwa maana unategemea
Dukani kwako. Maelezo yako.
maelezo yangu, jinsi ya uuzaji wangu. Ushanielewa? Sasa huoni kwamba inakuwa ni shida?
Sheria inaniruhusu kutumia mbinu nyingine kwa ajili ya kujua kama unauza.
Ila sasa kingine.
Naweza nikaja bila wewe kujua, nikakaa mahali nikabana, nikaangalia idadi ya wateja wanaoingia na kutoka. Tuna mbinu nyingi.
Okay. Na ndio maana nilikuwa nataka sema hivyo kwamba nyinyi inatakiwa kwamba kumbe mtengeneze kitu ambacho hata ni mtu mumuweke.
Tunacho.
Unaona? Hilo la kwanza.
Tunavyo.
Ila la pili, yani kwenye hizi mashine, mimi sio mfanyabiashara.
EFD machine.
Mimi ni mkulima.
Hamna shida.
Ila tu kwenye hizi mashine mfano ni 50,000. Lakini unakuta mtu kwamba anakuandikia 20,000. Hii ya mashine mfano.
Yani umempa, ngoja.
Sasa yani mfano umenunua bidhaa ile 20,000, 50, lakini anakupa risiti 20,000.
Umenunua bidhaa 50,000 lakini akakupa risiti ya
Halafu kihoji panataka kuwa na nini?
vita.
Vita. Kwa hiyo kwa sisi kama sisi ambao hatutaki vitu vingi, kwa maana unapotezea, tunasema unapotezea.
Unaichukua.
Sasa nyinyi hizi changamoto mnazijua au kama ni mimi?
Ila unajua sheria unajua sheria inakutakaje?
Sijui sasa, ndio maana nataka nifahamu.
Ukinunua dai risiti kulingana na kiasi cha hela ulicholipa.
Sawa. Na kile hivi umenielewa kitu kimoja?
Nimeshakuelewa.
Hivi umenielewa kwamba unadai risiti. Ushanielewa? Halafu unapata hivi vitu ninavyosema vipo. Yaani katika kwenye mfano kwenye mauchunguzi wenu, yani hivi vitu unaweza usio unaweza unakutana navyo.
Sasa kinachotakiwa wapo unatakiwa
Sasa mimi sasa mfano mimi sasa nipo shauri au ni shauri kwamba wewe kitu kama hii ukikutana nacho kwa sababu ufanye, yani nifanyeje?
ukikutana na ile risiti ya EFD, yule muuzaji akakupa risiti yenye thamani 20,000 badala ya ile bidhaa yako ambayo umempa 50,000, si ndio?
Mfano 20,000 mfano.
Unabidi utafute mahali ambapo kuna ofisi ya TRA, sawa? Unakuwa mzalendo.
Okay. Nikienda polisi, maana mimi saa nyingine mfano, yani saa nyingine hasa mfano unapata wazo kwamba au hawa niwapeleke polisi. Lakini ukiangalia panapo unakuta mtu mfano kama yule ana mtandao.
Naomba nikusaidie kidogo. Yaani unaenda ofisi ya TRA iliyo karibu na eneo hilo ulilofanyia hiyo uliofanya manunuzi hayo, sawa?
Ufanyaje?
Ukifika pale omba kumwona hata mhusika wa pale, manager wa pale. Unapofika unamwambia kuna hiki hiki hiki, nimenunua bidhaa 50,000, mimi nikapewa risiti ya EFD mashine yenye thamani ya 20,000.
20,000.
Manager atafanyia kazi, atampa ofisa ambaye atafanyia hiyo kazi na kesi yako itafanyika vizuri, utapata feedback nzuri.
Ile swala. Hapo sasa sawa. Maana ujue yani wapo watu wao.
Zipo.
Mimi naona kwamba hii elimu ambayo ya kutupa ambayo ya kutufafanulia vizuri jinsi ya kulipa kodi, mimi naona ni elimu nzuri kwa sababu ukiangalia kweli Kwamba watu wengi ambao wanaona uvivu ambao kwenda TRA. Na unaweza ukaenda TRA kama alivyosema yule mama kwamba kumbe pale TRA kuna afisa wa kodi ambao yule ndio mtoa elimu ambao jinsi ya kulipa kodi. Sasa kwa mtu ambao sio ambao hajaelewa kama mimi, kwa maana naweza nikaenda tu TRA pale, lakini kwa maana nisiseme kwamba bwana nataka huyu afisa ambao mtoa elimu wa kodi ambao nisimpate. Kwa maana ni vizuri ambao mnavyopitia mitaani ambao mnakuwa ambao mnatupa elimu nzuri ambao jinsi ya kulipa kodi. Kwa maana hata mimi leo hata mfano kama nataka nianze kufungua biashara yangu, tayari ninajua kabisa kwamba kumbe inatakiwa niwe hivi iwe hivi iwe hivi, ambao kwa ile elimu ambayo niliyoipata humu mtaani. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo la kututembelea humu mtaani ambao tunapata elimu ambao jinsi ya kulipa kodi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba taifa lolote lile kwa maana haliwezi likaendelea mpaka wananchi wenyewe walipe kodi, ambao hili taifa la Tanzania wananchi wenyewe ndio sisi, ambao inahitajika tulipe kodi. Na kodi hii tunazolipa inatakiwa kwamba zielekezwe katika maendeleo katika taifa ambao katika maendeleo husika. Sio tunalipa kodi halafu kumbe tunalipia wenzetu ambao wengine wenye mikono mirefu wanajinufaisha wenyewe. Inakuwa hatufanyi kitu chochote kila siku, inakuwa tunaanza moja katika taifa. Inatakiwa tulipe kodi. Kwa sababu leo hata kama ukinunua kibiriti pale au ukinunua kiwembe umeshalipa kodi. Kwa sababu yule anayeuza kile kiwembe pale dukani ili aende akachukue tena bidhaa na aje tena aje alipe kodi, kwa maana ni lazima mimi nitoke hapa niende nikanunue kibiriti, nikanunue kiwembe, nikanunue mchele. Kwa hiyo inakuwa na mimi ni mmoja, hata kama sina biashara tayari ni mmoja ambao wa kulipa kodi. Yaani hata mtu akinunua kitu cha shilingi 500 200 inatoka risiti, tayari kodi inaenda moja kwa moja kule. Na hata wewe inakuwa hata ufuatiliaji wako unakuwa ambao hupati shida, kwa sababu contract zake zote ziko kule.
Hili ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa sababu kwanza hata sisi ambao tunakaa kwenye maduka kama haya tunapata fursa ya kujua vile vitu vingi vya kimaendeleo ya taifa na manufaa ya kodi na faida zake, kwa sababu wanakuja kama hivyo wanatufundisha mambo mengi kuhusu kodi. Umeona vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui mwanzo tunavijua. Changamoto, anayejua changamoto ni yule ambaye anatembelea zile sehemu husika, kwa sababu mfumo ambao ulikuwepo mwanzo ulikuwa ni, yaani unaweza kusema kwamba ni mfumo dume, yaani kwamba mtu akija maswali yake yanakuwa magumu, alafu hakupi nafasi ya wewe kutoa kile ulichonacho.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.